Dhima yetu kubwa sisi kama kamati ya Bunge, miongoni mwa taasisi ambazo ziko chini ya kamati yetu ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii ni pamoja na OSHA. Kwa hiyo sasa mara nyingi tunajaribu kutembelea maeneo mbalimbali kuona jinsi gani utekelezaji wa swala zima la afya na usalama mahali pa kazi. Kwa hiyo hii ni katika ziara yetu ya kawaida kuangalia, na wenzetu OSHA ndio wametupangia tuje hapa Knauf ili kusudi kuona ni jinsi gani hawa Knauf wamecomply na OSHA. Na taarifa tulizozipata ni kwamba ni miongoni mwa makampuni ambayo yame comply vizuri sana kwa nini? Kwa OSHA. Na tumetembelea katika hayo mazingira, tumeona hata ule usalama kwa ajili ya wafanyakazi, kwamba kumbe tumeonyeshwa eneo ambalo kama ikitokea hata mfanyakazi akaenda bila hadhari yoyote, umeme unafanya nini? Unakatika. Kwa hiyo ina maana kwamba hiyo ni hadhari kubwa sana kwa ajili ya usalama wa wafanyakazi katika eneo la kazi. Na sisi kama kamati ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii tumekuwa tukishauri serikali pia jinsi gani swala zima la afya na usalama mahali pa kazi linatakiwa liwe ili kusudi kulinda ustawi wa afya ya wafanyakazi wa Tanzania wa viwandani na maeneo yote ya kazini.
Natamani sana kikiwanda baadaye kichukue watu wenye ulemavu, kwa vile sasa hivi tuna mameneja, kuna vijana ambao wana masters zao ambao wamechukua ICT. Hivyo kama anakaa katika kitengo cha ICT, mlemavu anaweza akafanya kazi kwa njia rahisi sana. Lakini nashukuru sana, nimeangalia mimi kama mlemavu, hata nimetaka kwenda toilet nimekuta kuna choo kabisa special kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Hivyo wamejitahidi kufanya kazi ambazo zile accessibility, good infrastructure kwa disability. Kwa kweli nasema nawashukuru sana na asanteni sana.
Viwanda vyote viwili tulivyotembelea, kwanza nilichofurahia mimi nieleze wazi kabisa ni ile utaratibu wa kwamba kabla hujafika kwenye mashine kuna kama tuseme fensi ambayo inamzuia mtu kuingia kwenye mashine. Lakini viwanda vyote kwa kuzingatia hatari iliyopo, ukigusa tu ile fensi au ukifika kufungua mlango, mashine zile zinajizima automatic. Na mimi nimefurahi kwa sababu moja tu kubwa kwamba bidhaa zinazotengenezwa pale kama zilivyo hapa zimeandikwa pia Made in Tanzania, na soko lake ambalo wanauza ni soko ndani ya Afrika Mashariki na Kati na Kusini pia. Kwa hiyo kwetu sisi ni jambo kubwa na ni jambo linasema kwamba kwa serikali yetu ni jambo la ushindi mkubwa sana, kwa sababu ile ndoto ambayo viongozi wetu wamekuwa wanaishi nayo hususa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kweli inaonekana kutimia, kwa sababu moja ya ndoto kubwa ya Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunauza bidhaa ambazo zitatambulika kwamba ni bidhaa za Tanzania. Tumeliona hilo na kwa kweli tunawapongeza wawekezaji. Sisi kama serikali ni kuendelea kuwatia moyo, na tumewaeleza tulipokuwa kule kwamba tunachohitaji kutoka kwao ni wapate muda, wanapokuwa na changamoto yoyote ile wasisite kuja kwetu na kutuambia. Sisi kama wizara, concern kubwa ukiachilia mbali uwekezaji ni kuona kwamba vijana wanapewa kazi za kufanya wa Tanzania, lakini pia vijana wa Kitanzania wanarithishwa ujuzi. Na mimi kama waziri ninasimamia eneo hilo, nataka niseme kwamba nimeridhishwa sana toka katika kiwanda cha Elsewedy, lakini pia mpaka hapa Nafu. Nimeona vijana wa Kitanzania ambao wamepewa nafasi ya kuelezea kiwanda hiki, lakini pia nafasi zao za managerial position walizonazo. Kwa kweli binafsi yangu nataka niendelee kuwapongeza sana management, lakini hususa management ya Nafu ambapo tupo hapa kwa kazi nzuri wanaifanya, lakini pia nafasi ambazo wanapewa vijana wa Kitanzania.